Kuna vitu vichache tu ambazo tumebadilisha. Moso hizo zilikuwa za kuintroduce vitu zingine kama kuchukua ushuru kwa optic fibers, kuchukua ushuru kwa Kenya Power Posts, kuchukua ushuru kwa Kenya Postal Posts. Hizo ndio vitu ambazo tumeintroduce tu ambazo maybe ndizo zimekuwa vitu kubwa pale. Jambo la muhimu ni kwamba ukiangalia ule ushuru ambao tumeokota kuanzia last financial year, tumeimprove from 1.3 billion to 1.8 billion. Na hii sheria we are expecting to get 2.2 billion when we are going to implement it fully.
Tukiokota ushuru kwa wakazi wa Kakamega, sio pesa kama ni dhuluma, ni pesa ambayo inasaidia kuendeleza kazi katika kaunti, kuongezea kwa ile pesa tunapata kutoka katika serikali kuu. Ukipata mtu ambaye amechaguliwa na watu kama mbunge ambaye kuna wengine wanasema anataka kuwa gavana miaka ijayo, anaenda anaambia wananchi msilipe ushuru. Hiyo ni kuwapatia wananchi mawazo mabaya, na sisi kama kaunti tunataka tuendelee mbele, Kakamega iweze kuwa na miundo msingi mizuri.
Ningependa kwamba wanapopandisha ushuru na kuanza kutoza vile vitu ambavyo havikuwa vinatozwa ushuru, basi na hao wakina mama mboga, wakina bodaboda, watu wa car wash na kadhalika, nao wakaweza kupunguziwa hiyo gharama ya kulipa. Ndiposa nilitoa pendekezo ya kwamba badala ya kutoza mtu wa mayai 30 bob per tray, watoze 15 Kenya shillings, kwa sababu tayari tumepata sehemu zingine za kuweza kuchota hizi pesa ama kutafuta ushuru na kuuleta mezani. Jambo lingine pia ningependa kwamba wanapotengeneza bajeti ama finance bill, watu wa rural wasitozwe pesa sawasawa na wale watu wa municipality, maana wa kuosha gari kule mashambani anaweza pata shilingi 50 kwa siku, ila hali huyu anaweza pata 2000. Kisha kila ambacho ningependa kuzungumza pia, nataka nishukuru ni kwa sababu ya hii kaunti, na ninaitisha sana sana the implementation committee of the County Assembly of Kakamega. It should be active, not a dormant committee just by name and members who sits and gets some allowances, but we are seeing nothing. It is as a result of that that we are not seeing any kind of development in this county.
Tumewapatia proposal wajenge a gold buying center kwa sababu dhahabu nyingi inatoka Kakamega, haiuzwi Kakamega na inakuwa declared elsewhere. So Kakamega County haipati kitu, na ni County Government of Kakamega wakuje washirikiane na wachimbaji, wajue namna ya kupata hii pesa kwa wachimbaji.